بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، نعم، قد وصلنا في هذه الدروس الياقوت إلى الضمان، سيو يعني شروط الضمان، شروط المضمون عنه، عفوا شروط المضمون عنه. وقلنا من هذا المضمون عنه؟ Anayedaiwa, man yutalab bilhaqi, man yutalab bilhaqi, ndio yule ambaye anatakiwa alipe kitu, ima alipe deni ama arudishe aini ama yeye mwenyewe aje. Madhmun anhu. Sharti yake ni sharti rahisi, haina mambo mengi, sawa. Shartu almadhmuni anhu kaunuhu madinan, shartu almadhmuni anhu kaunuhu madinan. Sharti ya huyo almadhmun anhu ni awe yeye ana deni bas. Shartu almadhmuni anhu an yakuna madinan, ni awe yeye ana nini? Ana deni bas, hadha bas.
Ana deni.
Yani anadaiwa. Sasa ikiwa mtu bado hadaiwi yeye, kisha kwambia mimi nakudhamini bwana kwa yule mtu, haisihi ile dhamana. Sawa. Walidha dhakaru mas'ala law qala aqridhu wa ana dhaminun laka, yani law qala shakhs, law qala mathalan, man huna lam numathil bihi qadiman, mathalan Mukhtar wa Abdul Aziz wa Boru, عندنا ثلاثة أشخاص، مختار وعبد العزيز وبورو. قال مختار لعبد العزيز أقرض بورو، أقرض بورو يعني mpe deni Boru, wa ana dhamintu laka anhu, mimi nitakuwa nimekudhaminia, nitakudhaminia mimi. Hal yasihu hadha al-aqd? Huyu tayari huwa madhmun anhu, sio? Hal huwa madin? Bado hajadaiwa, bado hajafanya nini? Hajadaiwa. Qala Ibn Hajar yasihu wa qala Ramli la yasihu. Qala Ramli al-Khatib qala la yasih, wa qala Ibn Hajar yasih adi. Ha?
Nini ndio isi?
Qala Ramli haisihi kwa sababu bado hadaiwi yule.
Nini ndio isi?
Dhaman.
Mama.
Ha? Na? Afwan? Ramli asema haisihi hiyo dhaman.
لو قال شخص
لو قال شخص، يعني لو قال هذا لو قال الشخص أقرض هذا، unajua ibara inakuja kwenye vitabu vya fiqh kidogo, ibara ni ngumu. لو قال hata hakwambii لو قال شخص kwenye vitabu vya fiqh, wallahu a'lam, ninavyokumbuka mimi ile ibara ni لو قال أقرض هذا صح عند ابن حجر لم يصح عند الرملي. لو قال أقرض هذا وأنا ضامن أو أضمنه أو أضمن عنه، أقرض هذا وأنا ضامن صح عند ابن حجر ولا يصح، يعني صح الضمان عند ابن حجر ولا يصح عند الرملي والخطيب. صح
عند الرمل.
لا يصح. Almuhimu tu wewe ujue hii sharti hiyo ni masala yani ya ziada tu, hata yani uzito kwa sasa, ama tutasema sio masala au la uyafahamu kwa sasa. Lakini خلاص nafikiri mshafahamu, si ngumu. Shurutul madhmun. Sasa kile kitu kile ile deni yenyewe shurutul madhmuni, sio? Shurutul madhmuni thalatha, sharti ya ile madhmuni, kile ambacho kinadhaminiwa. Akwambia thubutuhu, lazima iwe imethibiti, yani wujuduhu. Thubutuhu ay bimaana ايش? Wujuduhu, yani an yakuna hadha ad-dain mawjudan, laysa shay'an sayujad ba'da fatra, mithl ايش? الشيء الذي ليس موجودا الآن.
دين، لكن ليس موجودا الآن، ليس ثابتا الآن.
Kuletewa gari.
أي دين، أي دين، دين yote. Bwana angalia kesho mimi nataka unikopeshe. Basi njoo kesho tutazungumza. Njoo kesho. Kisha mtu mwingine anasema angalia ile deni ambalo wewe utamkopesha huyu nimekudhamini. Haisihi. Haisihi kwa ajili ad-dain laysa thabitan. Nafikiri tushataja kalima thabit sabiqan. Thubutu ad-dain. Hujasikia? Hujasikia sahihi ama hujasikia niyo kitambo? Deni lazima liwe thabit, yani deni lazima liwe limethubutu, liko. Mfano mimi nimekuja nimenunua kwako bwana, kitabu iko uza shilingi ngapi? Nauza 200. Nipe na 200 inshallah nitakuletea kesho kutwa. Kachukua kitabu nikaenda. 200 nitamletea kesho. Ni deni ama si deni? Limethubutu ama halijathubutu? Limethubutu. Pale ndo unaweza kudhamini lile deni. Lakini deni ambalo halijathubutu, mfano deni ambalo halijathubutu, nafaka ya mke wako ya kesho. Nafaka ya mke wako ya kesho. Wewe utakusafiri, mfano utakusafiri uende wapi? Uende, tulipiga mfano kama huu, utakwenda Qatar. Sio? Maana ukimwambia tutakwenda kusoma, kwanza hapa hamutaki kwenda kusoma wengi. Pili, watu siku hizi hawataki kwenda kusoma zaidi. Sasa shauri zenu. Almuhimu mtu atakwenda Qatar kufanya kazi, ndio ilobakia. Hapo ndo mtu yuko tayari aende kule mote mke wake huku zaidi ya miaka 2 kwa ajili ya kazi ya dunia. Lakini ukimwambia enda kusoma atakwambia sasa mke atakula nini? Mke atakuwa peke yake, mke atakwenda dawa, mke sasa atafanya nini? Pale ndo akumbuka bwana, jukumu. Lakini wakati wa kwenda kufanya kazi kwa Qatar hukumbuki jukumu la ahli. Muhimu, shauri zao. Wajua wenyewe. Kullu hizbi bima ladayhim farihun. ضروري أن نكون يعني صريحين، وإلا سنكون يجامل بعضنا بعضا، لا فائدة في ذلك. فالمهم لو جاءت الزوجة وقالت للزوج أخي wewe bwana mimi sina kudai wewe, sasa wewe nafaka ya kesho kesho kutwa, nafaka ya mwezi miezi miwili itakuwaje? Rakiz huna. Nafaka ya miezi miwili miezi mitatu itakuwaje? Aje mtu wa tatu aseme bwana angalia mimi nakudhamini wewe mke, nakudhamini kuwa ile deni kila siku nitalipa. Haisihi. Kwa sababu gani? Nafaka ya mke siku inayokuja ile deni haiko mpaka ile siku ifanye nini? Ije ila tului alfajiri, jua likishachomoza ama alfajiri ikishaingia, alfajiri ikishaingia ndio nini? Ndio tumwambia sasa bwana lile deni liko kwenye dhima yako. Tumeelewa? Yani nafaka ya mwanamke, chakula cha mwanamke inaingia ule uwajibu ama lile deni linakuja baada ya alfajiri kuingia. Kabla ya hapo ile deni halija. Kwa hivyo lao sasa, haya turuje mfano mwingine. Haya. Wako na Muhammad Ali, tutakuwa sasa tunaenda hivi ili tuchanganyishe kila mtu. Wako na Muhammad Ali. Wako utakusafiri bwana. Mke wako sasa amekuja. Bwana, ki lugha gani zungumze? Anazungumza Kizungu. Haya, labda mke wake azungumza Kiarabu. Mashaallah, msomi. Fa kaif nafaka hakana? Kaif nafakatana? Muhammad Ali akasema ana azman laki. Ana azman anhu laki anni sa'al ma yasih ad-daman. Wa idha qulna anna ad-daman la yasih law safara hadha dhaman haisihi. Kwa hivyo huyu akisafiri yule mwanamke adhani ati Muhammad Ali amenidhamini, kumbe Muhammad Ali amesoma fiqhi. Yajua mimi namwambia tu ili ampe ruhusa mume wake. Akija kuniomba kesho, akija kuniambia haya Muhammad Ali, wewe ulisema umedhamini, leta itaje? Leta ile nafaka. Muhammad Ali atamwambia dhamana iko sahihi, nenda kasoma Yakuti. Hukusoma yeye. Manake ad-dain laysa thabitan. Ad-dain laysa thabitan. Tamam. فالشرط الأول يعني شروط المضمون ثلاثة، الشرط الأول ثبوت الدين. Haya, mimi hata nimeghafilika. Isipokuwa kuna deni ambalo inasihi, kuna istithna. Kuna dhamana, afwan. Kuna dhamana inayosihi hata kama deni halijathubutu. Deni gani? Inaitwa dhamanu darak, dhamanu darak. Iko kwenye taalikati, nyinyi taalikati, muangalie vizuri. Inaitwa dhamanu darak. Ni vipi? Ama sura yake ni vipi? Mara nyingine wewe utakufanya biashara. Wewe una duka lako. Utakufanya biashara. Lakini hususan ukiwa sokoni, wale watu wanaokuja na kununua ni watu tofauti tofauti. Mara nyingi hamujuani. Kweli morongo? Hujuani na mtu ndio mwanzo umepatana naye. Ndio mwanzo umefanya nini?
Mara nyingine kuletea pesa, pesa ni fe. Kweli ama urongo? Yawezekana ama haiwezekani? Eh? Ama aje akuuzie kitu, wewe sasa waweza kuwa wewe wanunua sasa. Akuuzie kumbe gari ama simu imeibwa. Wewe hujui, wewe wadhani ni iko sawa, kumbe onaje? Hadha yumkin au la yumkin? Hii itazuia sana biashara kuendelea. Ama haizuii? Sheria imekuja na ilaji. Akhi, mnakwambia sheria yetu bwana ntamu. Sheria imekuja na ilaji. Lau sasa kabla ya kuingia sura hii tuangalie sasa. Twende kwa Muhammad Amin na Adam. Muhammad Amin yataka kununua gari. Akija kwa Adam akimpa pesa, Adam aweza dhani zile pesa bwana, inawezekana hizi pesa mfeki akhi. Sio? Labda atakataa kuuza lile gari. Na itakuwa sababu ni kuwa zile pesa zaweza kuwa nini? Feki. Atahitaji mtu amdhaminie kuwa ikitokea baadaye ikijulikana kuwa hizi pesa ni feki, mimi nadhamini kuwa ile pesa nitakupa aitwaje badili yake. Tumeelewana majielewana hapa? Tumeelewana. Lakini ile deni kwani limethubutu? Yaani hii ni kabla ya akdi sasa. Manake huyu amwambia sasa mimi labda bwana hii baadaye hii deni hii pesa itakuja ni feki, ama huyu sasa ambaye atakununua gari aseme ah we mimi naogopa baadaye nichukue gari kisha nije niambie limeibwa, nitajuaje? Sasa huyu kabla ya kufanya akdi atataka mtu amdhaminie, adhamini kuwa bwana ikitokea kuwa hili gari ni feki, mimi ile pesa yangu nitarudishia. Mafhumu au msh mafhumu? Wazi الصورة؟ اولا الى هنا الصورة واضحة؟ لا، ليست واضحة. Huyu ataka kununua gari ndugu yangu kutoka kwa Adam, lakini yeye ana shaka shaka, asema hili gari laweza kuwa limeibwa. Yani inaweza kuwa huyu Adam lile gari ameliiba. Sasa mimi naweza kulichukua leo, kisha baada ya wiki mapolisi wamekuja kwangu, gari ni la wenyewe, gari ni la wenyewe, umeliiba. Walichukua lile gari, mimi itakuwa pesa nimetoa na gari limekwenda. Sasa mimi siwezi kununua mpaka niwe na uhakika. Aweza kutaka mtu adhamini, awe dhamini, mtu wa tatu sasa ambaye ni mimi. Nitasema bwana, mimi nakudhaminia lile gari, ikitokea kuwa lile gari limeibwa ukaja likachukuliwa, mimi ile pesa yako nitahakikisha kuwa utarudishiwa ile pesa yako. Ima mimi nitalipa au nitamwambia yule. Tumeelewana hapo? Sasa sura imeeleweka. Haya, sasa sual ilaykum. Law dhamintuhu qabla al-aqd ma hukmu? Naam? Leo mimi nitaweka dhamana sasa katika hii sura, nikaja nikamwambia hivyo dhamini, lakini kabla ya wao kufanya aqdi, hukumu yake ni nini? Ha? Asli ya hapa kaida sisi tumesema thubutu. Asli yasema nini? Haisihi. Kwa sababu gani? Deni halijathubutu bado. Tukwambia isipokuwa katika hii sasa hii sura inaitwa dhamanu darakil mabi' au dhamanu darak. Hii inasihi. Hii inasihi ili biashara ipate kuendelea, ili biashara ziendelee kufanyika. Manake mara nyingi wewe biashara huwa hufanyi na watu. Hatufanyi na watu. Hufanyi na watu unaowajua. Sasa tukisema haiwezekani, yani blanda. Tukisema hakuna dhamana, unajua siku hizi kuna mambo ya insurance. Siku hizi kuna mambo ya kutrack, siku hizi kuna basi na kwa sahali kidogo. Lakini ukipata mtu amekudhamini, unakuwa na nguvu zaidi, unakuwa na moyo zaidi. Mimi nitafanya ina neno, mimi najua Ahmad atafanya nini? Atanidhamini, atakuja alipe, hata kama gari itatokea kwa gari labda limeibwa ama ile pesa itatokea ni feki, mimi nina hakika kwa ile gari litarudishwa. Wa hakadha. Fa dhaman aina hii inasihi wa in kana lam yathbut. Sasa utaandika wa yustathna dhamanu darak. Wa yustathna dhamanu darak.
Angalieni hapa WhatsApp, WhatsApp, wallaili wama
Sawa. Na pia si hivyo tu. Nini ba?
pia nakwambia WhatsApp moja ni
Na pia inaweza kuwa mtu ame si lazima tu kuwa ile gari ati imetoka imeibwa. Inaweza kuwa ile gari ina aibu fulani. Ile gari ina aibu fulani. Sasa mimi nakudhamini bwana, angalia. Ikiwa ile gari ulilonunua lina aibu, basi mimi nakudhaminia kuwa tutalirudisha, itakubalika kurudishwa, utapata pesa zako, yani nitakurudisha pesa zako. Ama kama ulikuwa umenunua kwa 500,000, tutakupunguzia 20,000. Yani nitakurudishia mimi 20,000. Nakudhaminia hiyo 20,000 kwa ajili ya aibu fulani, ikiwa iko hiyo aibu. Tumeelewa? Wakadha. Allahu a'lam. Hiyo inaitwa dhamanu darakil mabi'. Hii imeitwaje? Imekubaliwa lilhaja. Lilhaja.
Yani imejawizishwa, ni ruhusa, lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haja wanadamu katika kufanya biashara. Sawa? Yakul thubutuhu waluzumuhu. Naam, waluzumuhu. Sharti ya pili ni ile deni iwe ni lazim. Naam, deni yaweza kuwa thabit lakini wakati huo si lazim, yawezekana imethubutu iko, lakini si lazim. Mfano deni gani? Waqtul khiyar, athaman waqtul khiyar, thamani ule wakati wa khiyari, athaman waqt al khiyar, ile deni liko, yani mimi nimemuuzia huyu, ama twende kwa Boru na nani Idris, manake Ahmad na Idris, Boru shamalizana. Boru na Idris wameuziana kitu, wameuziana vitabu, wewe amemuuzia. Haya mambo tushataja, lakini tukariri zile sura zifanye nini, zibaki. Ahmad amemuuzia Idris kitabu, Idris ameshalipa pesa. Idris ashalipa nini pesa? Afwan, hajalipa. Ameuzia kitabu lakini hajalipa. Akamwambia bwana, nitakulipa baada ya kama siku 10, lakini wakati huo mkaweka khiyaru shart. Wakati huo mkaweka khiyar shart ya siku 3. Marhaba. Bwana, ikipita siku 3 khiyari imekwisha. Sawa sawa, lakini deni nitakulipa baada ya siku ngapi? Siku 10. Sasa ule wakati wa khiyari, ile deni ni vipi? Tukwambia ad-dain thabit, ad-dain thabit. Sio? Manake Idris lazima amlipe nani? Ahmad. Lakini hal huwa lazim? Haijaluzumu. Mata yalzamu? Baada al-khiyar. Zain, baada zile siku 3. Sawa? Huna yalzam. Fanaqul hadha ad-dain thabit, lakin hal huwa ail ila al-luzum?
هاي اللزوم بنفسه.
Hal mimi nimeuliza swali, hal huwa ail ila al-luzum awalan? Ail ila al-luzum, yani inaelekea kuwa lazim deni hili. Deni hili linaelekea kuwa lazim. Abna boy, mbona wengine wana wasiwasi kama Boru yanaangalia kama ambaye sijui deni hili lao linaelekea kuwa lazim.
Ndio siku tatu inaisha.
Yule hakufahamu. Ma maana ail ila luzum? Inaenda inakaribia kuwa lazim. Hii taban inakaribia kuwa lazim. Inakaribia kuwa lazim binafsihi au bighairihi? Binafsihi yenyewe haihitaji kitu kingine. Ni wakati tu mara deni inakuwa nini? Inakuwa basi ndio hivyo. Hii pia aili la luzumi inaingia. Yani akisema hapa luzumuhu ay imma laziman au ailan ila, yani imma yakuna laziman au ailan ila luzumi, sawa? Lakini kuna ile ambayo ni thabit lakini si lazim. Deni liko lakini si lazim. Wala si aili la luzumi binafsihi. Mfano mara nyingi tushataja deni ya nini? Deni ya juala. Deni ya juala. Sasa ni Abdul Qadir na mimi. Abdul Qadir yeye mwenyewe bosi. Bosi pale akaja akasema, "Oyo yote hapa atakayeniletea gari langu mimi nampa 10,000." Mimi huyo. Haya bwana, mimi ndio huyo. Mmeenda sasa gari nalitafuta. Ashanijulisha niliko pande fulani, masehemu fulani, pande fulani. Naenda kulitafuta mzee. Hii inaitwa juala, akdi hii inaitwa juala, tutakuja kuisoma. Ad-dain thabit. Naam, ad-dain thabit. Ile deni katika juala tutasoma inaitwa jaal. Ile deni ambayo ile pesa ambayo hapa kunilipa hiyo 10,000 aliyosema ile inaitwa nini? Jaal. Sasa imethubutu, ndio imethubutu, lakini hal huwa lazim? La, laysa lazim. Hal huwa ailan ila luzumi binafsihi? La, laysa ailan ila luzumi binafsihi. Basi haiswihi. Kwa sababu sharti ni yani luzumuhu, thubutuhu sharti ya kwanza. Ya pili ni luzumuhu au kaunuhu ailan ila luzumi binafsihi. Sawa? Wallahu a'lam. Asema shekhe, wa ilmu ad-dhamini, wa ilmu ad-dhamini bihi, wa ilmu ad-dhamini bihi, yani yule mwenye kudhamini ajue ile deni jinsan, jinsi ile deni, kama ni dola, kama ni Kenya shilling, kama ni kitabu cha yakuti, kama lazima ujue. Sasa utadhamini kitu ujui. Hapa sasa tunakuja kwenye ishkali. Hapa tunakuja kwenye nini? Kwenye ishkali. Ishkali iko wapi? Ule wakati mtu anadhamini maiti amekufa, mtu sema nini? Mimi bwana nitamdhamini maiti deni lake lote. Hujui deni lake lote, dhamana haisihi. Dhamana. Kwa hivyo mtu akija kukudai wewe ukiamua humlipi haina neno, usimlipe. Maana wewe ulimwambia, yani ulitamka lile neno lakini dhamana hai.
لا، وهي ترك عما بعدها لا.
Kisheria tutakwambia si lazima umlipe. Si lazima ufanye nini? Umlipe. Isipokuwa tu sasa wewe ukiwa umetamka vile, mara nyingi umetamka kwa ajili yule maiti wampenda, wataka yani kumtoa lile deni lake ili Mwenyezi Mungu amsamehe, sio? Na ili roho yake ama itwaje, roho yake isiwe mahbus. Sasa wewe wataka kumtoa katika ile ishkali, kwa hivyo mara nyingi ilikuwa utalipa lile deni. Sawa. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo wa ilmu dhamini bihi jinsan wa qadran, naam, wa sifatan. Tamam. Yani sifatu ad-dain imma hal ad-dain halan, hal ad-dain halun au muajjalun, yani tayari sahihi fa kulipa au muajjal baada ya miezi miwili mitatu. Lazima pia ujue hizi zote. Usipojua kitu kimoja katika hizi ujue dhamana haisihi. Usipojua kitu kimoja katika hizi dhamana haifanyi nini? Haisihi. Asema shekhe wa sifatan wa ainan, na lazima ile deni uijue aini yake. Yani kama ni nini? Kama ni kitu cha kuonekana, dhaman radd al-ain, lazima ile ain wewe ujue utairudisha vipi kama hujui. Shaelewa? Bwana nakudhamini kuwa nitakurudishia simu yako. Simu yangu hujui akhi. Utarudishia vipi? Lazima ule wakati wa akdi ile ambayo wataka kuirudisha unafanya nini? Unaijua, sawa? Kama ni dhaman radd al-ain. Sawa? Haya. Masala mawjuda indakum fi ta'liqat. لو أنا سآتي بهذا يعني على صيغة أو بصيغة سؤال. لو مثلا هو يضمن 10,000، هو يعرف أن الفصل الرابع عليهم دين أو على 5 منهم دين بمقدار 10,000 مع بعض، سوا؟ لكن ممكن هذا 3,000، هذا 2,000، هذا 1000، يعني مقسم هكذا. Watu 10 wanadaiwa 10,000, lakini wengine 500, wengine ni 1000, wengine ni 2,000, wengine 3,000, wengine 200. Tuko pamoja? Mimi nikasema ana adhman anhum hadha ad-dain. Dain kam? 10,000. Lakini mimi sijui kila mmoja yuadaiwa ngapi. Hal yasih?
أن يسبقها نفي أو نهي،
Ha? Limadha? Lianni أعرف جنس الدين وأعرف قدر الدين وأعرف صفة الدين.
الواو
ما لا أحتاج أن أعرف هذا عليه 100، هذا عليه 300، لا، لا إشكال. ولذا عندكم في التعليق إيش قال؟ وإن لم يعرف ما لكل كما لو ضمن شخص لجماعة، kama mtu akidhamini deni la watu wingi, sawa, dena maaluman, deni ambalo lajulikana, hiyo 10,000 ambalo ma'a jahlihi bima yakhusu kila wahid, pamoja na kwa yeye hajui kila mmoja anahusika na ngapi. Haina fa innahu jaiz, fa innahu. Lakin law jitu ana qultu dhamintu ahad ad-dainain, nimedhamini moja ya madeni mawili wako yadaiwa Muhammad Ali, sawa, na vile vile Abdul Aziz yadaiwa na Muhammad Ali. Nikaja nikamwambia Abdul Aziz ama nikamwambia Muhammad Ali, bwana, nimekudhamini deni moja katika madeni mawili, nimemdhamini mmoja katika watu wawili, haisihi, haisihi, sawa. Wallahu a'lam. Shurutu sighati ad-daman, shurutu sighati ad-daman. Naam,
Sababu
sababu ya nini?
ya kutosihi na kama mfano inatoshana pia isihi
Hata kama toshana. Sasa huyu akija akichukua pesa kwangu, nani ndo atakuwa bari? Haijulikani, kuna gharar. Sawa, lazima kuna ta'yin. Sawa. Shurutu sighati ad-daman, masharti ya sigha ya dhaman. يقول الشيخ رحمه الله شروط صيغة. عندك سؤال؟ أشوفك يعني كأنك فرحان، كأنه في شيء. شروط صيغة الضمان ثلاثة. Masharti ya sigha sasa ya dhaman matatu. Akwambia an takuna bilafdhin yush'iru bililtizam. An takuna bilafdhin yush'iru bililtizam. Yani lafdhi iwe inaashiria yule mtu kujifunganisha ama kujilazimisha kuwa atalipa lile deni.
Lafdhi ambayo inaashiria kuwa wewe umejilazimisha. Bwana angalia, oh, na hilo deni nitalilipa mimi, ama nalichukua mimi hilo deni, hilo deni ni juu yangu, yani dhaman, nadhamini, nimemkafili ule mwili wake, nitalilipa. Hii inaingia katika ile sigha ya wa'di, na sigha ya wa'di niliwaambia alwa'du indana alwafa bil wa'di sunna laysa wajiban indana. Bahathtu an dalil, bado sijapata, lakini nitakuletea, nitawaletea. Nikumbusheni, nishaandika na shauliza baadhi ya mashekhe zangu, bado sijapata tu jawabu. Nafikiri hawajapata nafasi ya kunijibu. Nimeuliza kabisa, nimemwambia yani yule shekhe anielekeze wapi nitapata masala haya, sema yani sasa sijajibiwa, kwa hivyo nangoja. Ma daliluna au limadha nahnu, yani limadha Shafi'ia taqul anna alwafa bilwa'd laysa wajiban, مع أن الأحاديث كثيرة في الحقيقة. بس أنا نسيت يعني، والله نسيت. أنا هني آفة نسahau يعني. آفة العلم النسيان. Mungu atustiri atusamehe. Falmuhim, ikija ati nitadhamini utatii. Nitadhamini sio nime Waswahili wakwambia nitakupikia mchele, nitakupikia si wali. Wao husema hivyo. Waswahili wasema nitakupikia si wali. Yaani mtu akwambia nitakupikia haimaanishi ndo ushapata wali. Ile ni nitakupikia si wali. Waswahili walikuwa na misemo mingine, misemo mingine yani nitakupikia si wali. Mtu akwambia nitakufanyia kitu haimaanishi ndo asha. We sidhani ndo kishafanywa baba. Watu wana majukumu milioni. Fa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ay an takuna bi lafdhin yushiru bil iltizam au ma maana au badalan an al-lafdh kullu ma yaqumu bi maqam al-lafdh kalkitaba. Alkitaba hii ni kinaya. Alkitaba ni kinaya. Tutakuja pia kwenye nikaha tutazungumzia masala ya talaq. Alkitaba kuandika ama kutuma message ile inaitwa kinaya. Kinaya, ma maana alkinaya? Ana dhakartu lakum fi bidayati al-bay' au ma dhakartu? عندنا حقيقة وكناية au sarih wa kinaya. Mimi nikisema nimekuuzia, ile ni sarih. Lakini nikikwambia nimekupa hii kwa shilingi 100, ile nini? Kinaya. Nimekuuzia hii kwa shilingi 100, ile ni sarih katika mlango wa bei. Nikikwambia nimekupa hii kwa shilingi 100, ile ni sarih katika mlango wa bei. Ile ni kinaya, afwan. Nimekwambia nimekupa hii kwa shilingi 100, hiyo ni kinaya. Hiyo ni nini? Ile sarih haihitaji nia, haihitaji. هذا هو الفرق بين الصريح والكناية. طبعا الصريح هو ما لا يحتمل غيره، والكناية هو ما يحتمل غيره معه، يعني يحتمل هذا وشيء ثاني. Mimi kwamba nimekupa kwa shilingi 100, inaweza kuwa maanisha ni ijara, sio? Inaweza kuwa maanisha nimekupa tu zawadi, inaweza kuwa maanisha vitu vingi, sio? Lakini nimekuuzia inamaanisha kuuza tu, sio? Ushaelewa? Sasa ile kinaya inahitaji nia. Kinaya inahitaji nini? Kitu chochote ambacho ni kinaya inahitaji. Sasa hapa nikikwambia kitaba ni kinaya, nikikwambia kitaba ni kinaya, maana yake ule wakati wa kuandika lazima uwe umeweka nia. Na hivyo hivyo kwenye talaka. Tutakuuliza bwana, talaka kwenye message yapita. Mbona ufanya nini wewe? Talaka kwenye message yapita. Mwambia alikusudia, kama alikusudia inapita. Kama hakukusudia ipite. Falkitabatu kinaya. Falkitabatu kinaya. Sawa? Eh? Na pia isharatul akhras, yani kuashiria kwa mtu ambaye hazungumzi. Mtu ambaye hazungumzi akiashiria, akifanya ishara zote, ishara ikiwa inafahamika na watu wote, ishara ikiwa inafahamika na watu wote, basi ile si kinaya, ni nini? Ni sarih. Ni sarih.
Sasa bubu tataliqaje kwanza?
Naam? Si ndio bubu huyo?
Atafunga nikaje?
Atafunga nikaha vipi? Mambo ya nikaha yatakuja. Mambo ya nikaha yatakuja. Kwenye matni ya Bishujaa mwafaa kwa mgusiwa labda. Ni akhi mlikuwa mwafaa kusoma kitabu katika nikaha kabla muondoke. Hiyo ni wale watakuja baadaye inshallah watasoma, mtajua wenyewe. Ha? Itwaje bubu kunao namna ya akhi. Kunao maelezo mengi hata msiwe na wasiwasi. Hata kuna wasiwasi. Kwa nini? Sasa hapa tuombe yule bubu atumie ishara inayofahamika na kila mtu. Al-ishara allati yafhamuha الكل. فهذا صريح، فهذا.
Sarih.
Kisha kuna ishara nyingine la yafhamuha illa alfatin, la yafhamuha illa alfatin. Ishara nyingine haifahamu isipokuwa yule mtu ambaye anajua ile elimu ya ishara. Naona akifanya hivi ana maana sijui hata hapa sijui ana, yani kuna vitu ya wallahi utashangaa ya elimu hiyo, vichekesho ya yani waweza keti wale wakazungumza, wewe usielewe kitu, kumbe washapanga pale miplani mikubwa mikubwa. Wallahi tena subhanallah. Yani hiyo shekhe sijui kisha akifanya hivi sijui akiweka ile alama ya gani sijui hivi kama Amerika, maana wale wapenda vita. Yani wana ajibu yani lugha yao subhanallah. Sasa hii lugha hii ikiwa ile ishara inafahamika na watu wote, tutakwambia hii ni sarihi. Sawa? Lakini ishara ikiwa inafahamika tu na wale werevu, wale watu ambao ile lugha wanaijua, basi tunakwambia ni kinaya. Kwa hivyo ikiwa ataleta hii ishara ambayo haifahamiki na kila mtu, basi tunakwambia lazima pia awe ametia nini? Nia. Lazima awe ametia nia. Ndio iswihi. Kwa hivyo antakuna bilahu yushairu bil iltizam. Yushairu bil iltizam. Kwa mfano aseme aitwaje, dhamintu dainaka ala fulan, sawa? Au ايش sema kafaltu au takafaltu bibadani fulan. Sawa? Wazi hiyo? Wa adamu ta'liqi. Naam. Sitie ta'liqi. Idha jaa fulan fa ana dhamintu lak. Idha qama zaidun fa ana dhamintu lak. Hadha la yasih. La yasih. Yajibu tanjiz. Haisihi ile kutia ta'liq. Kisha wa adamu at-ta'qit. Wa adamu at-ta'qit. Na pia siweke wakati. Angalia. Yani maana ya ta'qit ni hivi. Maana ya ta'qit hapa ni mimi nimekudhamini kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja fa ana bari. Mimi nishafanya nini? Nishakuwa bari, yani nishajitoa. Ile dhamana yangu naikaa haisihi. Kwa hiyo ishtaratu adamu ta'liqi wa adamu ta'qit. Tamam? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakin قد ينجز الضمان، قد ينجز الضمان سواء، لكن يعلق الأداء عفوا، لكن يعلق الأداء. Eleweni hapa. يصح إن نجز الضمان. ما معنى يصح إن نجز الضمان؟ Akiweka ile dhamana kutoka leo leo, bwana mimi nimekudhamini, nimekudhamini, wazi, haina neno. Ile ni tanjiz, ile inaitwa tanjiz, yani halan, sawa? Ni tanjiz. Kisha akasema lakini sikulipi mpaka baada ya mwezi, haina neno, imeswihi. Bwana angalia, mimi nimekudhamini lakini ujue mimi mpaka mwisho wa mwezi nilipwe ndo sasa nitakulipa. Sawa? Fayasihu. Fa in najaza ad-dhaman lakini allaqa al-ada sahha. Najaza ad-dhaman, ile dhamana ameiweka, bwana mimi nimekudhamini, sina wasiwasi, lakini kulipa nalipa baada ya mwezi, sawa? Haina neno, inasihi. Sawa? لأن هنا لم يعلق الضمان، sio? لم يعلق لكن علق الأداء, akaweka taaliki ile wakati atakapolipa. Saha. Kisha masala ya mwisho kabla kutaja hizi sura zake hazina maelezo. Unajua sura za zamani tushazitaja na hakuna itaje ishkali yote. Lakini masala moja ambayo yeye hajataja hapa sasa. Idha ubri almadhmunu anhu, rakizu fakiru, hadha basit jiddan yani. Idha ubri almadhmun anhu, madhmun anhu nani? Anayedaiwa, sio? Fa idha ubri almadhmun anhu bari adh-dhamin, bari adh-dhamin. Idha ubri almadhmun anhu, mkielewa kisha ndo muandike, ndo itakuwa uzuri. Ukiandika kabla ya kuelewa sasa, maana nikianza kueleza wewe utakuwa andika, atakuwa kusumbuana tena. La, nielewe kisha nitawapa nafasi muandike. Idha ubri almadhmun anhu bari adh-dhamin, yule anayedhaminiwa anhu, yani badili yake, yani mwenye kudaiwa yule, akiambiwa bwana, nimekusamehe hilo deni, nimekusamehe hilo deni, bari adhamin, pia dhamin anafanya nini? Moja kwa moja anakuwa bari, la al-aks, bikhilaf al-aks. Taandika hapo bikhilaf al-aks, ngoja bikhilaf al-aks. Ma maana al-aks? Idha ubri ad-dhamin la yabra'u al-madhmun anhu.
Aje yule mwenye kudai akamwambia dhamin, bwana nimekusamehe hilo deni, wewe nimekusamehe hilo deni. Je, madhmun anhu pia anasameheka? Asameheki. Umenifahamu?
Sasa ataletwa na nani hapo?
Tatoa mfano kwanza ndio kisha ndo muje kwenye nini. Mfano naona imekwisha, watu wamekwisha, kwa hiyo tuanza tena. Hai, Mukhtar Abdul Aziz, mimi ndo mwenye kudai leo, acha nijiweke mimi ndo nina pesa. Mimi namdai Mukhtar. Abdul Aziz ndo yule awaluhu shahama, akaenda kamdhamini pa ya akhi, amepiga kazi, amepiga, nikamwona kama atajiua kwa vile ambavyo yataka kulipa lile deni. Mimi nikamfuata Mukhtar, nikamwambia Mukhtar, bwana nimekusamehe, nimekusamehe moja kwa moja. Man huwa dhamin? Abdul Aziz. Man huwa almadhmun anhu? Mukhtar. Nilipomwambia Mukhtar kuwa nimemsamehe moja kwa moja, Abdul Aziz ana ile deni pia anasameheka nalo, sawa. Lakini nikasema hii mimi pesa nataka nilipwe, shaona, na yule Mukhtar ni mvivu, siwezi kumsamehe. Lakini Abdul Aziz maskini anajisumbua sana kujaribu kulipa deni, na deni lenyewe sila amedhamini tu. Mimi naweza kumfuata mwambie nimekusamehe. Nikimwambia yule nimemsamehe ndio huyu pia amesameheka? Hakuna mzee. Ule deni bado liko pale pa. Wazi? Sasa imeeleweka? Haya, una swali? Wewe ulikuwa una swali? Sasa imejibika swali. Sasa ona mama.
Kafala pia.
Ngoja nimalize na kafara.
Kafala.
Kafala. Kafala pia kwani? Taban.
Kafala sasa huyo atakuwa anatoroka.
Anatoroka nini?
Atoroka kurudi.
Ah, wewe mimi si nishaeleza. Wewe acha mchezo wewe. Kafala tumetaja, mimi nikasema akijileta mwenyewe.
Unaonaje hii katika hii?
Katika hii vipi yani?
Kufananisha nini na
Vipi hata lete sura.
kwa mfano huyu amemchukua huyu akamtoa katika hii kutoka kwake akapeleka kwake. Kimsamehe si huyu pia hivyo hivyo. Lakini sasa kama msamehe asimlete na huyu haturudi yeye mwenyewe.
Kwani ile deni si pia ni hivyo hivyo? Wewe ukimsamehe huyu ndio, na ukimsamehe huyu haimaanishi kwa huyu harudi. Si eti huyu harudi bila huyu. Si eti huyu harudi bila huyu, lakini huyu ni rahisi kumrudisha.
Sasa toroka lakini
Shauri zako, kwa nini umsamehe yule?
ndio nauliza.
Ah, kuna akisamehewa yule ni hivyo hivyo, almuhimu ni hivyo hivyo. Hiyo hata ina wasiwasi. Haya. Lakini aks, tushamaliza aks. Haya, sasa twende nyingine. Kisha nitawapa nafasi muandike nini maelezo ya masala haya. Idha adda ad-dainu ahaduhuma bari athani mutlaqan. Idha adda ad-dainu ahaduhuma bari athani mutlaqan. Hapa ni akisamehewa. Sisi tumezungumzia akifanya nini?
Samehe.
Sura ya pili sasa sio kusamehewa, amelipa lile deni mmoja wao wale wawili wote wowote. Sasa huyo Mukhtar na Abdul Aziz, mmoja wao wawili akilipa, basi yule wa pili pia amefanya nini? Amekuwa bari. Tofauti na pale katika kusamehewa. Tuelewane? Bora umeelewa? Ah, basi rahisi. Fa idha adda ad-dain ahaduhuma bari athani mutlaqan. Hata kama alolipa ni huyu dhamin, tumwambia huyu amekuwa bari kutoka na deni langu, sasa hadaiwi tena na deni langu. Wao ile story kuwa dhamin atamuendea ama muendei, si tushamaliza. Tulizungumza jana. Haya, asema sasa mtaka kuandika sio? Idha ubria almadmun anhu bari adhaminu aidan bi khilaf alaks. Mimi nitakuwa na hapa kifupi ufupi, si nyinyi mmeelewa, kisha utaeleza hapo chini mwenyewe.
Idha ubria
Idha ubri almadmun anhu bari adhamin aidan, bari adhaminu aidan. Amma idha ubria adhaminu fala yabra'u almadmunu anhu. Hiyo tayari.
أما إذا أبرئ الضامن،
Ya pili, idha lakin idha adda wahidun minhuma au idha adda ahaduhuma ad-dayna fayabra'u athani mutlaqan au bari'a athani mutlaqan.
أما إذا أبرئ الضامن
Amma idha ubri'a adh-dhaminu fala yabra'u al-madmun anhu,
لا يبرأ.
fala yabra'u al-madmun anhu. Sawa.
Lakin idha adda ahaduhuma ad-daina, mmoja wao akilipa lile deni, bari athani mutlaqan au bari al-akhar mutlaqan, bari al-akharu mutlaqan. Idha adda ahaduhuma ad-daina, idha adda ahaduhuma ad-daina bari al-akhar mutlaqan au bari athani mutlaqan. Unajua hizi ibara mara nyingine mweza muzizipate hivi hivi kwenye vitabu eh. Manake nyingi mimi nilikuwa naandika mwalimu akisoma. Sasa mara nyingine mimi nimeandika labda mara nyingine kwa fahamu yangu. Nyinyi jaribuni mufahamu, ukija sasa kupata kwenye vitabu mutafute mpaka yani muelewe. Lakini ukiwa utapata nasi kwenye kitabu ni aula. Manake wale maulama vile ambavyo wanaandika, wao wanaandika alfadh, inaitwaje, alfadh za kifikihi, alfadh za kisomi, alfadh ambazo ziko madhubuti kabisa. Kwa hivyo mara nyingine unaweza pata ibara ambayo labda mimi nimewapa kidogo imebeta hivi, haiko sawa, kuna mapungufu mahali fulani. Wewe jaribu tu kwanza ile fahamu uchukue kwa sasa. Kisha wakati unasoma kwenye vitabu wajaribu kufanya irtibati baina haya na yale. Sawa? Sasa ndo tumalizia hii, ni mara moja tu tupita pita hapa. Suratu dhamani dain. Leo tumaliza hii dhamani. Suratu dhamani dain. Sura ya dhamani ya deni, yani dhamanul mali ile ya kwanza, sio? Akwambia suratu dhamani dain an yakuna li Zaidin ala Amrin 100 dinar dainan lazima. An yakuna li Zaidin, haya, an yakuna liwaqo, an yakuna liwaqo ala Amrin ala Muhammad Ali. ايش معناه؟ Wako anamdai nani? Muhammad Ali. Deni shingapi? 100 dinar, shilingi 100. Shilingi 100 dainan laziman, deni lilo lazimu. Fayaqulu Bakrun, akasema Muhammad Amin li Zaid, akasema kumwambia nani? Zaid, kumwambia wako bwana, dhamintu dainaka ala Amri, bwana lile deni lako ambalo liko kwa Muhammad Ali mimi nimelidhamini. Hiyo wazi, sio? Manake Muhammad Ali ile deni atalipa. Suratu dhamani radd al-ain, sura ya dhamani ya radd al-ain, asema sura dhamani radd al-ain an yadaa Zaidun yadahu ghasban ala dabbati li Amr. An yadaa Zaidun, ni huyu Zaid ambaye sasa ni Adam Store, yadahu ghasban, yani akaweka mkono wake kinguvu nguvu, yani akaiba, akafanya ghasbi, akachukua daba li Amr, mnyama wa nani? Mnyama wa Amr ambaye ni boru, yani gari lake ama baiskeli yake. Huyu Adam Store amechukua baiskeli ya boru kinguvu nguvu. Fayaqulu Bakar, akaja Ahmad akasema, Ahmad ni chuma. Ahmad akasema, akamwambia Amr, yani akamwambia Amr, ama hata akamwambia Adam Store, haina neno, akamwambia yani boro, ama akamwambia Adam Store, dhamintu radda dabatika, mimi nimedhamini kuirudisha nini huyu mnyama wako, nimedhamini kurudisha hii baiskeli allati ghasabaha minka Zaidun, ile ambayo ameiiba kutoka kwako nani? Zaid ameichukua kutoka kwako. Huyu Adam Sose amechukua baiskeli yako, bwana, nimekudhaminia na kurudishia mimi. Sawa? Dhaman radd al-ain. Kisha mwisho ni dhaman albadan, suratu dhamani albadan. Asema suratu dhamani albadan almusamma bilkafala nini? An yakuna li Zaidin ala amrin haq maliyun. Hai, hey, rakizu. Iwe Zaidi huyu anadai kitu kwa nani? Kwa Amr. Sasa ni Idris na nani? Na Chuma. An yakuna li Zaidin li Idris, yani ala Amr, juu ya Amr ambaye ni Chuma, haqqun mali, anadai haki fulani ya kipesa, au qisas, amana qisasi, au haddu qadhfin, ama hadi ya nini? Ya qadhf. Unajua hadi ya qadhf? Ha? Haya, tasoma kule, lakini hadi ya qadhf yani labda waliyadhu billah mtu amemsingizia mwingine kitendo cha zina, sio? Hadi ya qadhf. Fayaqulu Bakrun li Zaid, basi mimi nikaja nikamfuata Idris nikamwambia usiwe na wasiwasi mzee, usiwe na wasiwasi. Takafaltu laka bibadani Amr, nimekuwekea kafala kuwa mimi nitakuletea mwili wa nani? Mwili wa Amri, yani nitamleta huyo Amri, ima usimamishe hadi ama uchukue kisasi ama uchukue haki yako ya kipesa, nimekudhaminia mwili wako, nimekukafili. Wazi? Hizo ndo sura tatu ama aina tatu za nini za dhamani. Sasa tutaingia inshallah Mungu kutupa uhai na uzima baada ya nini yenu kwenye sharika inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.